Sasa naitwa Exaudi Kigahe, naibu waziri Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Balozi wa Comoro, Mheshimiwa Daktari Ahmada, pamoja na wafanyabiashara kutoka Comoro ambao wamekuja Tanzania mahususi kwa ajili ya kuona namna ya kupata bidhaa mbalimbali ambazo wanazihitaji katika nchi yao na hasa kwenye upande wa chakula. Mheshimiwa Balozi tulikuwa tumeongea naye, wanahitaji sana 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 chakula, mchele, nyama, kwa maana nyama ya ng'ombe, ya kuku, lakini pia wanahitaji sana maziwa, lakini na simenti kwa maana ya vifaa vya ujenzi. Sasa Tanzania sisi kwa uwezo wetu wa uzalishaji katika mazao mbalimbali tunadhani ni muda mwafaka sasa kutatua changamoto ya kukosa masoko kwa wakulima wetu na hasa kwenye mazao haya ambayo yanahitajika katika nchi ya Comoro, hasa sana mchele. Sasa tumekubaliana watakutana na wafanyabiashara ambao tunaamini wakulima wetu watapata faida kupitia biashara hii kati ya Tanzania na Comoro ambazo ni nchi ndugu. Sisi ni ndugu lakini ni majirani, lakini kwa sababu wao ni kama kisiwa, kwa hiyo hawana ardhi ya kutosha kulima mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya chakula. Tunaona sasa ni muda mwafaka kwa sisi Tanzania kutumia fursa hii kuhakikisha tunauza mazao ya chakula kwao ili na wao angalau wasihangaike, kwa sababu mpaka sasa hivi wanahitaji mchele kwa mwezi tani 10,000 mpaka 15,000. Sasa tunataka tupate makampuni au Watanzania ambao wanaweza kutosheleza soko hilo, lakini pia wanahitaji na mazao mengine ambayo na sisi hatuna kama ngano. Lakini sasa haya na mazao mengine, mafuta ya kula, ambayo tunaamini kwa mpango tulionao na mkakati katika sekta ya kilimo, tunaamini baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na utoshelevu, nayo pia tutaweza kuwauzia wenzetu ili wajitosheleze kwa chakula kwenye upande wa ngano. Lakini zaidi tumekubaliana sasa kwamba wao waangalie sasa sisi Tanzania kama ndugu zaidi katika ukombozi wa kiuchumi, na hasa baada ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kusema tuendeleze diplomasia ya kiuchumi, kwamba tulikuwa nao kwenye ukombozi wa koloni uhuru. Sasa uhuru tumeshaupata, sasa tunapambana katika ukombozi wa kiuchumi. Tunaamini tukishirikiana nao vizuri, kutoka Tanzania kwenda Comoro ni ndani ya siku moja, kwa maana yake kwa njia ya maji, kwa meli. Kwa maana yake Watanzania wafanyabiashara wanaweza kauza, akatoka asubuhi hapa akapeleka mzigo wake Comoro, na jioni au kesho yake asubuhi akarudi ameshafanya biashara, kuliko kusubiria nchi nyingine kuja kuchukua mazao yetu na kwenda kuyawapa majina ya nchi za jirani kwamba yamezalishwa huko, halafu wanapeleka nchi za nje. Kwa sababu tumeshaona kwa mfano kuna nchi za jirani zinauza sana parachichi nje, wakati zinachukua Tanzania na yale maparachichi yanaandikwa yameuzwa kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo tunadhani sasa Watanzania ni muda mwafaka kuanza kukamata masoko haya ya jirani vizuri, ili tuhakikishe na sisi tunawanufaisha wakulima moja kwa moja. Kwa sisi kama Wizara ya Viwanda na Uwekezaji, Viwanda na Biashara tuna wajibu huo kupitia taasisi zetu. Nimewaelekeza TanTrade kuhakikisha sasa wanaratibu vizuri masoko haya, lakini pia na taasisi zingine TIC kuhakikisha wanatafuta wafanyabiashara na wawekezaji wengine ambao wanaweza kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo ili tuwe na uhakika wa kuzalisha kwa ubora lakini na kwa kiwango kinachotosheleza ambacho wenzetu wa Comoro wanahitaji.
Asante sana. Jina langu Dr. Ahmada Albadi Muhammad Fakih, balozi wa Comoro hapa Tanzania. Na Comoro masiwa mane: Ngazija, Nzuani, Anjouan, Mwali, Mayotte, Maore, masiwa mane. Soko lipo na kutajia wa biashara wa Tanzania wote wa karibu Comoro: mchele, ndizi, kasava, meat, nyombe. Mkomoro wa masiwa mane na hutajia sana sana. Tanzania isaidia Comoro independence yao through Mheshimiwa Nyerere. Now our president, His Excellency Azali Assoumani na His Excellency Mama Samia Suluhu na kupenza kufanya ukombozi wa economy through diplomacy economy for the two countries, neighbors and brothers. Today, na leo na kusema integration. No integration between Comoro and Tanzania. We are brothers. Our blood is here, your blood at Comoro. Sasa waziri mtukufu wa uchumi na waziri mtukufu wa Comoro, karibu sana, riwangalie lao and make good integration for the two countries. Wassalamu alaikum.